Inaonyesha umuhimu mkubwa uliopo wa rasilimali za pwani na bahari kwa uchumi wa Zanzibar. Sekta kama za utalii, usafiri wa baharini, bandari, gesi asilia, mafuta pamoja na uvuvi zimechangia kwa kiasi kikubwa pato la taifa. Bali ni muhimu pia kuelewa ukuaji wa sekta hizi pindipo ukiendelea bila usimamizi thabiti unaweza kuleta madhara katika mazingira yetu, hususan kwa maeneo ya ukanda wa pwani. Kitabu cha hali ya halisi ya mazingira ya ukanda wa pwani na bahari kwa ni muhimu sana, sio katika uhifadhi na usimamizi wa mazingira pekee, bali pia katika kutoa tathmini sahihi na ya kisayansi kuhusu mafanikio ya changamoto tunazozipata katika jitihada zetu za kuhifadhi na kusimamia mazingira yetu. Hivyo ripoti hizi au maandiko haya inaonyesha uhusiano wa karibu kati ya umuhimu wa uhifadhi na usimamizi wa mazingira na maendeleo ya kiuchumi.
Ripoti hii inatupa fursa na matumaini mapya ya uharakishaji wa kasi ya utekelezaji wa shabaha zetu endelevu chini ya dira yetu ya maendeleo ya mwaka 2050, mpango wa maendeleo wa ZADEP, sera kuu za kitaifa za maendeleo ya mazingira, mikakati ya kupambana na mabadiliko ya tabia nchi, pamoja na usimamizi na ufuatiliaji wa malengo ya maendeleo endelevu kupitia usimamizi wa bahari. Ni ripoti iliyobeba taarifa za kisayansi, masuala mtambuka, maendeleo ya jamii na kutoa funguo katika kutekeleza nyenzo zote tulizonazo za vipaumbele vya maendeleo yetu endelevu ya uchumi wa buluu kupitia sekta za utalii, uvuvi, mazao ya baharini, mafuta na gesi, miundombinu, uhifadhi wa bahari, mabadiliko ya tabia nchi, urithi wetu wa kijiografia, kiikolojia, kiutamaduni, kihistoria na usalama wa visiwa vyetu. Pia katika utafiti na usimamizi mzima wa masuala yote ya bahari, yaani ocean governance. Kukamilika kwa ripoti hizi kunatoa nafasi ya kuleta ufanisi katika utekelezaji. Nyenzo hii ni mwendelezo wa mashirikiano ya karibu zaidi baina ya serikali yetu na wadau wa maendeleo wanaoendelea kuiunga mkono serikali ya awamu ya 8 inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Ripoti hii itasaidia sana katika kuimarisha uungaji mkono wa ajenda yetu ya uchumi wa buluu kutoka kwa wadau wa maendeleo ya kimataifa na kuendelea kukuza imani kubwa ambayo wadau wa maendeleo hawa walionayo kwa uongozi mahiri wa serikali yetu ya.
Ripoti hii imeangalia zile value chain ambazo zinatokana na ile ecosystem ya Zanzibar. Haikuexamine tu labda mikoko, imeangalia mikoko ina impact gani mpaka on the ground. Kwa hiyo unakuta kwamba ripoti hii sasa hivi ukiangalia imeangalia kwa mfano maritime transport, tumekwenda mpaka meli Zanzibar huko mbeleni zitakuwa na athari gani kwenye mazingira, lakini impact yake itakuwaje? Tunataka kuchimba mafuta na gesi, mafuta na gesi tutapata hela, lakini mazingira yatakuwaje? Je, yatakuwa sustainable?
Waelewe rasilimali ambazo wanazo. Kwa hivyo WIOMSA ikachukua hatua ya kuwasogezea uelewa wananchi wa rasilimali walizonazo kwa kutumia bila shaka elimu ambayo wananchi wenyewe wanayo na kwa kutumia elimu ambazo wataalam mbalimbali wamechangia. Kitabu hichi kidogo kimetokana na kitabu chengine kikubwa ambacho kiliandikwa kwa lugha ya Kiingereza na Dr. Matthew Richmond, ambacho vile vile kinahusiana na kutoa mwongozo wa bayoanuai na mazingira ya baharini, na kimechomolewa sehemu ndogo tu ya kitabu hicho na kufanywa hii pocket guide sort of, ambapo tulichonacho leo ni toleo la pili. Toleo la kwanza ilikuwa ni hichi kidogo sana na kina mambo machache kidogo kulinganisha na toleo la pili. Sasa katika kutengeneza umma wetu uweze kuelewa zaidi kuhusu mazingira ya bahari na rasilimali hizo, kimetengenezwa kitabu.